Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko zito ambalo limeweza kutolewa na rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea bosi mwenyewe Mohamed Gulam Dewji. Fahamike Mohamed Gulam Dewji, watu wengi hupenda kumuita Mo Dewji, tajiri huyu ambaye anaidhamini klabu ya soka ya Simba aliweza kuchafukwa na roho mara baada ya Simba kushindwa kufanya vizuri katika msimu wake wa tano akiwa na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Mo Dewji alishia kusema maneno yanayosema kwamba watakwenda kusafisha kila sehemu ambayo inahitajika kuwekwa sawa ili waweze kurudi katika ubora wao Simba katika msimu ujao. Sasa hatimaye maneno haya yameweza kutimia kwa Simba kufanya usajili wa hali ya juu. Ikumbukwe tuweza kushuhudia Simba waliweza kumtimua kocha Pablo Franco Martin kwa kushindwa kutimiza yale malengo ambayo aliweza kuyaweka akiwa na klabu ya soka Simba, na wakaweza kumsajili Zoran Maki. Sasa kushirikiana na kocha mpya Zoran Maki pamoja na viongozi wa Simba Sports Club wameweza kusajili wachezaji ambao watakwenda kuwa tishio barani Afrika. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kutujuza kuhusiana na ujio wa wachezaji wapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kwenda kuwajua ni nini ambacho ameweza kukisema Mohamed Dewji. Bwana, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, embu like video kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia klabu hii ya Simba ukiwa maeneo gani, mkoa gani, nchi gani? Nenda ka comment we mdau na ulike video hii, na kama unampenda Mohamed Dewji, bwana, like tena video hii ili tuende sawa. Sasa fahamu kwa upande mwingine kupitia ukurasa wa Instagram wa mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: ni subra tu, saa itafika nchi itasimama kwa muda. Akaweka viemoji vya kunyosha mikono juu. Kumbuka mwenda pole hajikwai, na akijikwaa haanguki, na akianguka haumii. Chukua hiyo, kaa nayo, relax mshabiki wa Simba. Haya ni maneno mazito kutoka ukurasa wa Instagram wa mwekezaji Mohamed Dewji kuhusiana na Simba kufanya usajili wa kimataifa, usajili ambao utakwenda kuitetemesha Afrika na Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu vilabu vikubwa barani Afrika vyote vinasubiria kuona ni nini Simba imefanya katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa twende tukaitazame orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wamekamilisha usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wa wachezaji wazawa ni wachezaji wawili tu ambao wamekamilisha usajili. Hapa tukienda kumwongelea Nasoro Kapama, mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kiungo mkabaji, beki wa katikati. Kwa hiyo ni kiraka unaweza kusema Nasoro Kapama alikuwa katika klabu ya soka Kagera Sugar, ameweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba kwa kuswipe wachezaji, yani Simba wameweza kubadilishana pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusuf Mwilu. Yusuf Mwilu anarejea tena Kagera Sugar. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye Simba wameweza kumsajili ni Habibu Haji Kiombo, mchezaji wa zamani wa Mamelodi ya Afrika Kusini, bila kusahau ameitumikia Mbeya Kwanza ambayo imeshuka daraja, lakini Simba wameweza kumnasa mchezaji huyu fundi. Sasa kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kukamilisha sajili zao na bado Simba hawajaweza kuweka wazi, lakini taarifa ni kwamba wachezaji hao wameshakamilisha sajili. Basi Simba imeweza kumpata mrithi wa Pascal Serge Wawa, mchezaji ambaye atakwenda kuwa mrithi wa Wawa, ni beki kitasa kutokea katika nchi ya Kameruni. Mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Hevi Ngomo, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na ana uzoefu na mashindano ya kimataifa, kwa sababu msimu uliomalizika aliitumikia Coton Sport ya nchini Kameruni na aliweza kutajwa miongoni mwa mabeki bora katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo ni Hevi Ngomo, mchezaji wa kwanza ambaye amesajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ukimweka mbali Moses Phiri. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameweza kukamilisha usajili na klabu ya soka ya Simba ni kiungo fundi ambaye ana uwezo wa kucheza namba 10. Mchezaji huyu anakwenda kulisi nafasi ya Rally Bwalya ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Amazulu. Hapa tukienda kumwongelea kiungo anaofahamika kwa jina la Bobosi Byaruhanga. Bobosi Byaruhanga ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana kunako kikosi cha Vipa. Ameweza kuisaidia Vipa United kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda. Kiungo huyu anacheza namba 10. Sifa yake ni miongoni mwa viungo ambao ni hatari sana katika bara hili la Afrika na ni wachache sana ulimwengu. Bobosi anasifika kwa kupiga mashuti akiwa mbali hata nje ya boksi, na mashuti yake yanakwenda kwa accuracy. Tukisema accuracy, basi yanakuwa na uhakika ama usahihi pale anapopiga. Bobosi ni mchezaji ambaye amesajiliwa kurithi nafasi ya Rally Bwalya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tunaona mpaka timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, anapata nafasi ya kuitwa. Bila kusahau, ukiachana na Bobosi, mchezaji mwingine ambaye Simba imeweza kukamilisha usajili wake wa kimataifa ni Augustine Okrah. Augustine Okrah ni miongoni mwa wachezaji bora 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 kuwahi kutokea katika ligi kuu ya nchini Ghana. Mchezaji huyu ni raia wa Ghana. Tunaona hata kikosi cha AFCON kilichoshiriki kule nchini Kameruni cha Ghana, mchezaji huyu aliweza kuwa sehemu ya kikosi hiko akiongozana na wachezaji wa Arsenal kama Thomas Partey, wakina Samuel Agian. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Augustine Okrah amesajiliwa na uongozi wa Simba kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye amejiunga na klabu ya soka Yanga. Mchezaji huyu alimaliza kama mfungaji namba 3 katika orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya nchini Ghana akiwa ni winga wa pembeni, lakini bado alikuwa na uwezo wa kufumania nyavu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari sana. Lakini ukiachana na Augustine Okrah, mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji top striker bara hili la Afrika. Simba wameweza kuishinda vita mbele ya Mamelodi, mbele ya klabu ya soka ya CR Belouizdad, mbele ya klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Basi Simba wakaweza kutanua mbawa zao na kuweza kumsajili mchezaji Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mshambuliaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea Vipa United ya nchini Uganda. Yaani Simba kwa upande mwingine wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu ambaye alikuwa ni top striker, yani kama top striker ndiye mfungaji wa ligi kuu ya nchini Uganda. Ameweza kutoa tuzo ya assist bora, yani mchezaji mwenye assist nyingi katika ligi kuu ya nchini Uganda. Cesar Manzoki ameweza kubeba tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana skills kubwa. Sasa Simba wameweza kuleta pacha ama pea ambayo ilikuwa ikisumbua katika ligi kuu ya nchini Uganda. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Manzoki pamoja na mchezaji Bobosi. Wachezaji hao wote walikuwa ni klabu ya Vipa. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji hao wawili utaweza kuleta kitu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini fahamu klabu ya soka Simba imefanikiwa kumrejesha mchezaji Luizi Jose Miquissone akitokea Al Ahly. Hii ni mara baada ya kocha mpya wa kikosi cha Al Ahly kusema kwamba Miquissone hayupo katika mipango yake. Kwa hiyo Miquissone akaomba kuondoka, na taarifa zimesema kwamba uongozi wa Simba umeweza kunasa saini ya mchezaji huyu Miquissone Luizi, ambaye mwenye pia amesema kwamba kulikuwa na changamoto kama vilabu vya Kaizer Chiefs kuhitaji huduma yake, lakini ameweza kuchagua kuichezea Simba kwa sababu ni klabu ambayo imempa mafanikio makubwa sana katika bara hili la Afrika na kumfanya atambulike sana. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji hao wa Simba ambao wameweza kusajiliwa mpaka sasa, wachezaji 7. Na kwa upande mwingine Mohamed Dewji ameweza kulithibitisha hilo kwamba mwenda pole siku zote hajikwai. Kwa hiyo Simba wanaenda pole pole na itafika wakati wataanza kuwatambulisha wachezaji hawa. Nenda eneo la comment kuhusiana na usajili uliofanywa na klabu ya soka Simba chini ya mwekezaji Mohamed Dewji. Umepokea vipi taarifa hizi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.